Saa hii, saa hii mapema hii. Pendua hii serikali. Fanya kazi si Gachagua. Nimekupatia time bwana. Hiyo time chukua. Ona mwoga ametoroka. Nilikupenda sana bwana, chukua hii serikali bwana. Pendua haraka haraka, pendua hiyo serikali saa hii. Akitokanga huko huko juu, amepata umekalia kiti. Gachagua, unachelewa bwana. Kesho enda kwa kiti bwana. William Samoei ni muoga, ona saa hii ametoroka ako ng'ambo. Amejua tu chenye Wakenya watamfanyia ni kubaya. Gachagua, kama uko hapa, uko hapa Kenya, pendua hii serikali leo tu, ile hata leo usiku. Sijui unangoja nini? Pendua hii serikali bwana Gachagua, pendua. Kuwa chap chap kama vile baba alikuanga. Nimekuambia kuwa kama baba, tetea wananchi. Simama. Simama, tetea sisi wananchi wenye tuko chini. Unajua Ruto yeye hajui. Yeye vile anaona analala na pesa, anaamka na pesa, anaona kila mtu ako sawa. Pendua hiyo serikali mara moja, mara moja. Pendua hiyo serikali Gachagua. Ukipendua hiyo serikali Gachagua, mimi naweza furahia na roho yangu yote. Pendua saa hata usiku. Fanya tu mwa, upendue hiyo serikali. Toa hii kitu kenye kiko na sauti, hata hakina sauti. Sijui ni mama ama ni baba. Toa huyo Kindiki, mtoe, wewe pendua serikali, Ruto ameenda. Baluni sijui ilipasuka wapi. Ruto akaanza kutoroka. Sasa si unaona ni mwoga. Gachagua, mimi najua uko na nguvu na najua wewe si mwoga, wewe ni mwanaume. Ulitahiriwa. Na wewe najua kabisa uko na nguvu. Simama imara. Wacha kufuata hii ya Wakenya. Hao Wakenya hakuna kitu yenye watakusaidia. Saidia sisi wananchi. Wachana na watu. Saidia sisi wamama wenye tunalia kama mimi. Na mimi nilisema hapa mwanzo, mimi nakupenda, pendua hii serikali na roho yangu yote, pendua hata uniite tukuje tupendue. Tutapendua. Ruto akitokanga huko, sisi tumeshapendua hii serikali. Tumeiweka mahali inatakana. Tuweke hawa wananchi mahali kwa msingi wenye wanataka. Ruto unajua hajui. Si unaona sasa ametoroka, ako ng'ambo. Sasa hayuko hapa Kenya. Hebu sasa hii mtafute, utamuona, utamuona. Amepanda ndege ameenda. Vile alikuwa anafanyanga kitambo maandamano ikikuwa anakuacha hapa. Tena sasa amejua maandamano, sasa ndio huyo ametoroka. Ndio nakwambia Gachagua, pendua hii serikali mara moja. Usingoje. Usingoje, unachelewa. Pendua, akitokanga huko, umeshakaa kwa serikali. Wengine wanasema si maandamano, mnataka aje? Sisi ndio tunaumia, nyinyi kama muumii. Gachagua, vile umetangaza maandamano, ikuwe tu ni hivyo. Kwa tuna msimamo hivyo. Vile baba alikuwa anasema ni kutoka, tutatoka. Sio tena usiogope hata chochote. Hakuna kitu itakuguza. Wewe ni mwanaume. Usiogope. Usikuwe kama huyo mama mwenye amepanda ndege ameenda. Huyo ni mama ameenda. Huyo si mwanaume. Na amekuachia inji na wewe tena bado unacheza. Usicheze, pendua. Saa hii tu usiku pendua hiyo serikali, ipendue kabisa. Niko nyuma yako na nilikwambia usiniwachilie. Na mimi niko hapa bado nakuhitaji, nasema hivi Gachagua. Vile nilikulilia mwanzo, bado nangoja ripoti yako na sijaona ripoti. Malala, si mnisaidie. Mnisaidie walai. Ndio mmeona video zangu na mimi ndio mmoja wa hizo video. Nilikuwa na kisi Gachagua juu niko na shida. Vile mlisikia hapo mwanzo, niko na shida. Kutoka uko kwa tuta na hakuna kitu hata saa hii nalia na hakuna kitu inaenda kukula. Sina nyumba ndio hii wanataka kunifungia. Wananihurumia tu. Gachagua, kama unasikia hii kilio yangu haki walai. Hiyo video yangu naona umeiona umeipendeza, lakini bado mimi naendelea. Mwa. Mwa. Sasa nataka kupendua hii serikali, tupendue na wewe. Nitakusaidia kutapendua tu. Tutapendua pole pole mimi na wewe. Na mimi nataka sasa ukikuwa hapa mimi nakuwa hapa. Na nilikwambia nataka tuonane na wewe one on one.
Maandamano. Bwana, maandamano ya kesho iko. Maandamano ya kesho iko. Na majamaa tujitokeze in good numbers kuanzia saa 7 ya usiku. Tuanze hata kwa miguu. Msingoje ati lazima ifike asubuhi, mchelewe kwa barabara. Bwana, maandamano tufike, tujaze town. Hakuna story ingine. Sasa ati wanatutishia maisha na huyu kichwa kubwa mwenye hana akili, sijui anajiita nywele sauce. Huyu ati huyo ndio commander in chief of the goons forces.
Kama yeye nani?
Ha?
Anatucommand kama yeye nani?
Bwana, unaweza kututishia kama nani wewe?
Waache kututishia sisi.
Ruto ameenda, Ruto ameenda.
Waache ujinga huko.
Na Gachagua, nataka nikwambie hii.
Anatishia sisi.
Hivi ndio Ruto alikuwa anakufanya wakati wa baba. Alikuwa anatoroka, anakuachia nchi.
Eh.
Bwana, nchi imebaki kwa mkono ya Soprano. Nchi imebaki bwana, nchi imebaki bure. Ati Gachagua bwana, pindua hii serikali kesho. Imebaki bure. Soprano hawezi. Gachagua bwana, toka, tuko nyuma yako mpaka State House direct.
Yaki. Hey. Yaki.
Huyu commander in chief of Goons Forces Nywele Sauce, na saa hii ako na matanga na watu wa tutam wamemwacha.
Hey.
Wako wapi saa hii? Na yeye ndiye anapanga goon Nairobi.
Hakuna.
Mtu mwenye anapanga goon Nairobi na bado anafiwa, na ndio sisi kama bwana Gachagua, saidia Nywele Sauce. Saa hii ako na matanga, watu wa tutam wamemtoroka na yeye ndiye anapanga goon Nairobi. So ama akuje one time. Wacha niingie direct kwa ODM. ODM.
Kenya imebaki.
ODM hii ya kina Wanga. Bwana, hii ndio maana huwa ninasema one term. One term kwa sababu mpaka experts wenye walikuwa wametumwa waende walete vitu, walete wananchi, wanakaa tu hapo nde kulundeng, hakuna chenye wanaleta. Ha? Mbadi ni product wa ODM. Tuko na Joho, product wa ODM. Opiyo Wandayi, product wa ODM. Ni nini wanaleta kwa meza? Ha? Wandayi naye kujirembesha na kujipamba, akikanyaga aste aste mwendo wa kobe. Mwanaume anakanyaga kama mwanamke, ndio anaweza fanya. Hakuna kitu anaweza analeta kwa meza, hakuna. Mbadi naye ameachiwa preaching. Mbadi kazi yake ni kuhubiri. Anahubiria sijui wa mama wa soko kando ya barabara. Ato a whole CS. Hiyo ndio kazi anaweza fanya. Saa hiyo ministry ingekuwa kwa Mount Kenya, loans zingekuwa zinatembea, grant loans zingekuwa zinatembea. Watu wa Nyanza hawana pesa, hawana kitu ya kupoint kwa meza. Mbadi kazi yake ni kuhubiri injili. Bana, hawa ndio watu wanafanya Ruto anakuwa one term. Joho bado mimi sisikiangi hata sauti ya Joho. Hata kama ako hayuko msijui. Joho uko wapi?
001.
Ha? Na hiyo ndio first county, county 001. CS wa mining. Bwana, baba alikuweka kwa kitu nono na haufanyi kazi, wananchi wanalia. Nyinyi ndio mnatuma Ruto nyumbani, Sugoi direct. Hey, hapana. So experts wa ODM, nyinyi ndio mnafanya Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Nikimalizia one time, mimi nataka kusema na nishaanza kutoa msimamo wangu. Wakati ambao nilikuwa tuta, bado nilikuwa ninapima hewa, hewa inakuwa aje. Nikiingia kwa one term, ninaingia na mrengo gani? Bwana, one term ninaingia na mimi kitu chenye ninataka kuona ni Ruto ameenda Sugoi. We are over 54 million Kenyans. Mtu mmoja tu anaweza jitokeza tuongoze. Bora tu si huyu mwenye sahi anakonda kama mende. Ruto. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia hata Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, toka nje. Wewe ndio sahi ungekuwa opposition leader. Toka nje uongee. Mimi naenda kusimama nao Wakamba. Wamesimama. Kalonzo alileta kura mingi kwa meza. So Kalonzo, chenye ningependa kukuomba, toka nje. Mimi kama Mjaluo uko na kura yangu. Whether utakuwa kwa debe ama utakuwa kwa debe, mimi nitachora picha yako niweke kwa ballot. Toka nje, wananchi wanakuhitaji. Mtu mwenye hajawahi uwa hata mende, hata kuku hajawahi ua. Kalonzo hajawahi patikana na kesi yoyote ya ufisadi nchini ya Kenya. Sasa huyu ndio kiongozi. Achana na Ruto.
Ruto naye kazi yake ni kudanganya. Yaani Ruto went to school to do masters in lying. Ruto is a liar every time. And that is his nature. So, serikali yenye kuna ufisadi ya William Samoei Ruto inaenda, yenye haina ufisadi ya Kalonzo Musyoka inaingia.
Tumesema maandamano ni kesho. Nywele sasa hawezi kutupinga, waache kutupatia uoga. Uoga ni ya nini? Wakenya, watu wasiwapatie uoga. Maandamano tunaenda, maandamano iko. Kama wewe unaogopa usitoke, na kama uogopi toka. Kama unaona shida kwa nyumba yako, na kama uko na raha, kaa. Na kama uko na shida kama mimi, toka nje bwana. Unajua hawa ni sangwenya. Wanakula, wanakula, wanaenda choo, na sisi wenye tunalia kila siku na hatuoni chochote. Bwana, mimi natoka kesho naenda maandamano.
Enda.
Ikue nini, ikue sio nini, mimi naenda maandamano. Na yangu mimi nimesema mimi naenda maandamano. Nimelia yangu ya kutosha. Sasa hivi watoto wanaenda kufungua shule. William Samoei Ruto mnajua yuko Kenya. Alishapanda ndege ameshaenda. Mtu muoga ameenda.